Will au wasia ni kujitolea mwanadamu katika hali ya uhai wake, kujitolea katika mali yake kitu fulani kimnufaishe mtu mwingine baada ya yeye kuondoka duniani.
Tayeb.
Mali ni yangu, lakini wasia ni kwamba nimeandika lao mimi nitaondoka duniani, kiasi fulani katika mali yangu kiwe kitamnufaisha mtu mwingine.
Naam. Tutamnufaisha mtu fulani. Naam.
Hii ina maana wasia haiwi ni wasia ikiwa mimi niko hai.
Naam.
Ikiwa niko hai itakuwa ni zawadi.
Tayeb.
Nitakapoandika kwamba ni kiasi fulani cha pesa yangu mpeni fulani, na mimi bado niko hai, hiyo ni zawadi.
Naam. Tayeb.
Lakini itakuwa ni wasia sasa nikisha kuondoka duniani, ile wasia ukifanywa tanfidh, huo utakuwa ni wasia.
Tayeb. Yes. Naam.
Na wasia umethubutu katika Qur'ani na umethubutu katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala. Naam.
Umethubutu katika Qur'ani katika Suratu Nisa aya ya 11, Mwenyezi Mungu aliposema min ba'di wasiyatin yusi biha au dain.
Naam. Naam.
Wakati Mwenyezi Mungu akizungumza masala ya mirathi alisema haya mambo ya mirathi watu kurithiana ni min ba'di wasiyatin, ni baada ya kwamba ile wasia aliyosia marehemu kwanza imetekelezwa, au dain, au kama kuna deni limelipwa deni lake, sasa kitakachobakia ndiyo kitarithiwa.
Naam. Naam. Tayeb. Naam. Naam. Kirathi. Naam.
Watu hawakimbilii kurithi kabla hawajaangalia kuna wasia, kabla hawajaangalia kuna deni, kama zile hukuki zinavyojulikaniwa, zile haki tano kabla mtu kurithiwa zinazoangaliwa.
Tayeb. Naam.
Hii ni upande wa Qur'an.
Naam.
Katika upande wa hadithi imethubutu katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Umar asema, nimemsikia Mtume akisema ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya fihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatun indah.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala.
Mtume asema si haki kwa mtu ambaye ni Muislamu ana kitu ambacho yuwataka kukihusia
Naam.
na yuwala siku mbili na wasia wake hajauandika, si haki.
Sih.
Yatakikana wasia uandikwe ala alaqali mtu akilala chini ya mto, kwa sababu mwanadamu wakati wote za kafa, akifa ule wasia huo utatoa mwongozo.
Tayeb. Bila shaka. Tayeb.
Sayyiduna Abdullah ibn Umar yasema, kuanzia siku nilipomsikia Mtume akizungumza maneno hayo, mimi hakuna siku nimelala illa wa wasiyati indi, ila na wasia nishauandika, kuna mahali ambapo nimeuhifadhi.
Naam. Naam. Tayeb.
Kwa hivyo wasia umethubutu kwa Qur'ani, wasia umethubutu katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Mtume Muhammad.